Katiba ni nini? Kuna nadharia nyingi kuhusiana na katiba, lakini moja kati ya nadharia nyepesi sana kueleweka ni kwamba katiba ni mkataba au makubaliano kati ya pande mbili. Upande mmoja ni wananchi ambao ndio wana mamlaka, na upande wa pili ni watawala. Sasa wananchi tunawajua, watawala ni akina nani? Katika mfumo wetu wa kidemokrasia, watawala ni vyama vya siasa, yaani CCM, Chadema, ACT na wengine. Hao ndio watawala. Wanaweza wakawa watawala leo, wanaweza wakawa watawala kesho. Leo mtawala ni sisi, lakini ipo siku mtawala anaweza kuwa chama kingine. Sasa katika mkataba huu, katika swala la katiba, mimi kama waziri mwenye dhamana ya katiba na sheria nasikia kelele nyingi kutoka upande mmoja wa watawala, na ndio maana nimesema lazima tusikie mahitaji ya wananchi ambao kwa mujibu wa ibara ya 8 ya katiba yetu ndio wenye mamlaka. Nalisema hili ili waheshimiwa madiwani na viongozi wenzangu tujipange katika mchakato wa katiba mpya ambao unakuja, ili tutafute namna bora ya kuweza kuwashirikisha wananchi na sauti za wananchi zisikike, kwa sababu tunataka katiba ambayo itaweza kutusaidia miaka 100 ijayo. Kwa hiyo tuelewe, kelele za watawala tumezisikia, tunataka tusikie sasa matakwa na mahitaji ya wananchi, ni katiba ya aina gani wanaitaka. Tumejipanga kuanza mchakato huo mapema iwezekanavyo, kwa sababu tayari bunge limeshatupitishia bajeti. Tutawashirikisha wananchi wote popote walipo katika kona zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.